Lakini watu fataajaba nnasu wal malaika, watu wakastaajabu na Ibrahim, malaika wa Allah wakastaajabu na Ibrahim. Ibrahim anawaambia, mnashangaa na hawa ng'ombe na mbuzi na ngamia, mimi hata ningekuwa na mtoto ningemchinja, kwa tu hajapata mtoto. Riwaya zinasema baadaye ndipo ikaja ile amri kwamba amchinje mwanawe. Ndugu zangu watukufu Islam, hawa mitume wa Allah wote tangu Adam mpaka mwisho Muhammad walipambika na makarimul akhlaq. Ndiposa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, hakika mimi Muhammad si lengine katika yale malengo makubwa niliyoletwa na Allah hapa duniani, nimeletwa kuja kuitimiza, kukamilisha makarimul akhlaq, tabia njema. Ikija neno utammim na kamilisha, bimaana kuna wenzake walianza tabia hizo njema tangu Adam mpaka hapo kwa Isa. Hawa mitume wote walikuwa wameletwa na Allah kuja kufunza tabia njema katika dunia. Mtume Muhammad anasema, na mimi nimekuja kuikamilisha tabia njema ambayo ndugu zangu walianzisha mitume wa Allah. Ndugu zangu watukufu Islam, tupambikeni sana na tabia njema. Swala peke yake, swala yako wewe na saumu na zaka na mengineyo, lakini tabia zako wewe ni mbovu, haitokusaidia, hazitotupeleka popote sisi. Ndiposa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliletewa habari, anaambiwa, ya Rasulullah, kuna mwanamke huyo kathiru sala kathiru siyam, anaswali sana, si swala za mchana, zile za usiku, kiamu laili, anaswali sana huyo mama. Mchana akiamka na swaumu, usiku anaswali, mchana anafunga. Lakini alikuwa na kasoro yake alikuwa nayo huyu mama. Akaambiwa mama huyo anamuudhi jirani yake, alikuwa na jirani pale akimuudhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hiya finnar, mwanamke huyo atakwenda kuingia katika moto. Hakujali zile swala wala funga zake wala matendo yake mengine. Alipoambiwa anamuudhi jirani yake, Mtume akasema hiya finnar, huyo ataenda kuingia motoni moja kwa moja. Leo wewe swala la jirani umelipuza, jirani yako uzungumzi naye. Leo wewe huna tabia zozote njema huko, tabia mbovu zote ni zako wewe, lakini khamsu salawat bado bado. Ndugu zangu watukufu Islam, katika suala hili la makarimul akhlaq imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mgeni anazo, kuna haki tatu za mgeni. Maneno haya yamezungumza Imam Ibn al-Qayyim katika kuisherehesha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hii ikramu dhaif, kwanza ndugu zangu watukufu Islam, ni sunna muakkada, sunna ambayo imekokotezwa sana, min sunanil mursalina, katika sunna za mitume wa Allah kama ambavyo tumetangulia. Bali ikramu dhaif, kumkirimu mgeni, min aladati alhamida, ni katika ada na tabia njema, allati yajibu an nattabi'aha, ambayo tabia hii yafaa tuifuate sisi, tujipambe nayo. Wanuallimaha abnaana wa auladana, watoto wetu sisi tuwakuze na tuwalee juu ya tabia hii ya kupenda kuwakirimu wageni. Mundu sighari, tangu watoto ni wadogo wazoeshe tabia ya kuwakirimu wageni. Fatarhibu bidhaifi wa ihsani ilaihi wa istiqbalihi min makarimi alakhlaq, kumkaribisha mgeni na kumfanyia matendo mazuri na kumfanyia istiqbal, kumweka karibu, ukamkaribisha vizuri. Hizi zote ni katika tabia njema allati hathana alislam, ambazo Uislamu umetuhimiza juu ya tabia hizi, ala tamassuki biha, juu ya kushikamana na tabia tukufu kama hizi. Walakad hathana alislamu aidan, na hakika Uislamu umetuhimiza vile vile ala an nuamila dhaifa bikulli ihtiram, Kwamba tumfanyie muamala mgeni hishma na ikram za kila aina ya uzuri tuzifanye kwa mgeni anapotujia. Wa bikulli wuddin wa mahabbatin, na kwa kila upendo na mapenzi tueleke kwa mgeni anapotujilia sisi kwetu nyumbani. Wanabtasim, tena mgeni akija kwako watakiwa utabasamu, onyesha uso wa kutabasamu wewe mwenyeji uliyejuliwa na mgeni. Ndugu zangu watukufu Islam, mgeni akija yafaa umfanyie mambo mpaka ajihisi pale nyumbani kwako ni kana kwamba ni kwake yeye. Ndio yule mshairi aliposema, ya dhaifana lau jiitana la wajadtana dhuyufan wa anta rabbul manzil. Anasema mwenyeji mmoja alimwambia mgeni wake, ewe mgeni wetu uliyekuja, lau utakuja kwetu sisi, yani ukija kwangu, la wajadtana dhuyufa, utanipata mimi ndio ni mgeni, wa anta rabbul manzil, wewe ndio mwenyeji, mimi ni mgeni. Yeye ndio kwake nyumbani, nyumbani yake, chakula ni chake, kila kitu ni chake, lakini yeye amejiweka chini. Ile tawadhu ambayo tumezungumziwa, jiweke chini chini kabisa. Wa anta rabbul manzil, wewe mgeni sasa ndiwe mwenyeji, tawala unavyotaka hapa. Ndugu zangu watukufu Islam, Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu alikuwa akifanya mambo ambayo yanastaajabisha wakati wake. Masahaba walikuwa wakienda kwa Sayyidina Umar, wakimtembelea Sayyidina Umar kwake nyumbani. Umar wakati anawaandaa wageni wake, wanaandaliwa chakula, wanakula. Huyu bwana kana la yajlis, alikuwa haketi. Wakati wageni wake wamekuja nyumbani, Sayyidina Umar yeye alikuwa anasimama, anawahudumia akiwa amesimama mpaka wanaondoka hivyo hivyo, hawakumuona akikaa. Jambo hili likawashangaza, mbona hukai Amiri almu'minina? Akasema ana astahi. Sayyidina Umar anasema mimi naona haya an ajlisa wal malaikatu qaimin, mimi naona haya kwamba niketi na malaika wa Mwenyezi Mungu wamekuja kwa ajili ya ugeni wenu kwangu. Allah amewaleta malaika maalum, malaika wamekuja wamesimama, mimi Omar niketi, mimi ni nani mbele ya malaika wa Allah? Ana astahi, mimi naona haya an ajlisa wal malaikata qaimin, naketi vipi mimi wakati malaika wa Allah wamesimama? Ndugu zangu watukufu Islam, hii ikramu dhaif ni kitu kikubwa sana na yafaa sisi tukichunge ndani ya maisha yetu. Ndugu zangu watukufu Islam, nimalizie hotuba yangu na kuzitaja baadhi ya adabu ambazo yafaa zichungwe wakati wa ugeni. Lakini kabla hizo adabu, na hadithi moja ya Mtume inasema adhiyafatu thalathatu ayyam. Hii hadithi hii ya Mtume tusisahau katika maudhui yetu. Ugeni, Mtume anasema ni siku tatu. Haya maneno yanamlenga yule ambaye anapenda kwenda kutembelea ndugu zake. Ni vizuri, ni vyema, ni katika kujenga udugu, lakini Kiislamu ugeni ni siku tatu. Zile siku tatu, hii ikramu ambayo inazungumzwa, umfanyie wema, umfanyie kila hisani, siku zake ni tatu. Bimaana atakapozidisha siku tatu, wewe ile haki katika zile haki zako kwako wewe huo iwe imeondoka, bimaana si wajibu kwako tena. Zile siku tatu mfanyie ikramu zote. Baada ya siku tatu yeye atakuwa anakaa tu mapenzi yake, lakini haki yako wewe ni siku tatu. Ndio zile haki tatu ambazo tumezizungumza. Kuna hakun wajibu wa mustahabun wa sadaqa. Hakul wajib ni yaumun wa laila, haki ya wajibu ni siku moja, mchana na usiku. Alafu mustahabba, ila sunna ni hizo hizi siku tatu. Alafu sadaka ni ile amezidisha zaidi ya siku tatu. Hapo ukimfanyia ni sadaka tu, lakini haki ni zile siku tatu za ugeni. Katika adabu za mgeni anapokujilia nyumbani, ama wewe unapokwenda kwa mwenyeji wako, zichungwe ni adabu gani? Ma hiya aladabu allati yatahalla biha adhaif walmudhifu, ni adabu zipi ambazo wajipambe Huyu mgeni na yule ambaye anampokea mgeni. Wewe mgeni uliyekwenda kwa mwenzako na wewe mwenyeji unayempokea, kila mmoja anazo adabu zake. Nimalizie na nukta hii ya kwanza. Tuanza na huyu mwenyeji kwa mgeni wake, afanye nini? Tuambiwa ya kwanza, alla yashbi'a qablahu thumma yansarif wa yatrukuhu lianna dhalika yuhzinuhu au yuhzinu dhaif. Jambo la kwanza hapa kwenye maandalizi ya chakula, wakati mgeni amekuja kwako, adabu za Kiislamu zinasema wewe mwenyeji usishibe kabla ya yule mgeni, kisha ukaondoka ukamwachia chakula pale, aidha ukaondoka kabisa ama hata ukae kando. Hilo jambo huwa linamhuzunisha yule mwenyeji, yule mgeni anayekuja, yani bimaana huwa anahisi kana kwamba umemwachia chakula. Bwana, kama mimi napenda kula sana, labda atafikiria japo wewe una nia hiyo. Adabu inasema kula naye, zungumza naye, yani hata kama umeshiba, nenda naye kimazungumzo tu, hivi na hivi hivi na hivi, ile saa ziende na yeye ashibe. Lakini ukiosha mkono na yeye pale pale anaosha mkono. Mara nyingi inatokea hii, mimi naizungumza ishanifika, nifika mahali ule ukweli njaa nayo mwenyeji wangu, unajua kila mmoja na mambo yake. Pengine wewe umekula lunch vizuri, yule mgeni amekuja masaa ya usiku, pengine yeye ameshinda hiyo siku shida ya safari hakula, wewe una menya menya kidogo unaosha mkono. Yule sasa kibinadamu lile haya walipo kiosha mkono yeye anaosha. Sasa hapana, kula naye, zungumza zungumza, mzungumzishe basi kama wewe umeshiba. Hivyo adabu hii ichungwe. Kisha alla yanama kablahu, lengine pia usilale kabla yake ila kwa idhini yake. Basi muombe, ikiwa labda huna budi limekushika kweli ko, muombe ruhusa, naomba bwana nikupumzike bwana, nasikia hali ya kuchoka.